Wiki kadhaa zilizopita tuliweza kuona mahakama imeweza kutoa waraka kwamba aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aweze kukamatwa popote pale alipo, lakini mpaka hivi sasa bado hawajaweza kumkamata na hatujaweza kujua nini kinaendelea nyuma ya pazia. Lakini pia juzi kati tumeweza kuona mgogoro kati yake yeye na GSM wa kugombania shamba moja pale jijini Dar es Salaam, na mwisho wa siku naye akaja na waraka wake na kusema lile shamba ni la kwake, na wakili wake na mwanasheria wake wanajua kwamba ni la kwake. Mwisho wa siku pia akaja akahusishwa na tukio la kuungua moto kiwanda cha magodoro cha GSM. Basi hii leo Paul Makonda ameweza kujitokeza na kuandika waraka mwingine unaosomeka hivi: nafahamu kuna mkakati unaoratibiwa na makundi matano kuangamiza maisha yangu. 1, wauza madawa ya kulevya. 2, wanufaika na wa madawa ya kulevya. 3, mashoga. 4, wanaokesha usiku kucha kutafuta kulipa kisasi kwa wasaidizi wa Dr. Magufuli. 5, waliowahi kuwa sehemu ya pale, ameandika dash dash dash, alafu akaendelea, nafahamu pia juu ya mbinu zinazoandaliwa ili kuniua kwa faida ya familia zao pamoja na kutengeneza mashahidi wa uongo ili mnipe kesi ya uhujumu uchumi. Mambo mawili najiuliza. 1, pamoja na kazi zote nzuri nilizofanya kwa chama changu, serikali yangu na wananchi wa Dokta, haya ndiyo malipo yake. 2, hakika ukiwa mtumishi mwaminifu unayetetea haki za wanyonge, tena ukitokea kwenye familia maskini, haya ndiyo malipo yake. Mtu aliyejenga hospitali, aliyejenga ofisi za CCM, magari ya polisi, ofisi za walimu, vituo vya polisi, shule za sekondari mpaka na msingi, kutibu wagonjwa mpaka meli kuja Tanzania, kuhudumia makundi mbalimbali, mpaka kuiunganisha serikali na viongozi wa dini. Leo hii anaonekana eti anatakiwa kunyongwa. Pamoja na kwamba lipo kundi kwenye mitandao linalolipwa ili kuandaa Watanzania pale watakapo nikamata ionekane ni sawa. Hakika ipo siku walemavu, yatima, wajane na waliotamani watoto wao wasife kwa madawa ya kulevya, sauti zao zitasikika. Akamalizia kwa kuweka hashtag ukiona maji yametulia jua kina kirefu. Hapa napitia baadhi ya comment za wadau wa Insta kupitia Instagram ya Paul Makonda. Huyu hapa anaitwa ACMTZ anasema ulikuwa mnyonge wapi? Toa kelele hapo Manara ulimweka ndani kisa nini? Huyu hapa anaitwa Mgumba anasema ila bro na wewe ulikosea sana. Huyu hapa anaitwa Prince anasema kuna vitu naungana na wewe, mengine hapo ulikuwa unafanya vitu vya hovyo sana, labda tu ungesema kuwa nilipokosewa nisamehewe ningekuelewa. Hayo ni baadhi ya comment za wadau wa Instagram kupitia akaunti ya Paul Makonda. Wengine wameweza kusema kuonekana wako upande wake, wengine wameweza kumkosoa kwa sababu kiongozi kama kiongozi hauwezi ukawa umekamilika vitu vyote. Kwa hiyo kuna wengine ambao walikuwa wanapenda uongozi wake wameweza kumsifia, wengine ambao walikuwa hawapendi uongozi wake na namna ambavyo anaendesha madaraka wameweza kumponda. Vipi kwa wewe mda wetu wa Ink Media, tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram Ink Media TZ, TikTok Ink Media TZ, YouTube channel Ink Media TZ, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele wa kwanza kupata updates zetu mbalimbali.